Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Miongoni mwa tuliokuwa nayo ni pamoja na kauli iliyotolewa na Urusi kwamba inaungana na rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu matumizi ya Ukraine ya makombora masafa marefu ya nchi za magharibi kushambulia kabisa ndani ya Urusi. Wanasema kwamba inalingana kabisa na msimamo wa Moscow kuhusu suala hilo. Na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliyesema hayo siku ya leo Ijumaa. Peskov alikuwa akitoa maoni yake kuhusu ukosoaji mkali wa Trump wiki hii wa uamuzi wa Rais Joe Biden wa kuruhusu Kiev kufanya mashambulizi ya masafa marefu katika ardhi ya Urusi kwa makombora yaliyotolewa na Marekani. Taarifa yenyewe inalingana kabisa na msimamo wetu, Peskov aliwaambia waandishi wa habari. Katika kesi hii tuna maono sawa ya sababu za kuongezeka. Aliongeza kuwa fikra za Trump kuhusu suala hilo zinakata rufaa kwa Urusi. Ni dhahiri kwamba Trump anaelewa ni nini hasa kinachozidisha hali karibu na mzozo, alisema. Wakati huo huo, msemaji wa rais wa Urusi alionya dhidi ya kuruka na kutabiri vitendo vya utawala unaokuja wa Marekani. Wacha tusubiri hadi wakati ambapo rais mteule atachukua wadhifa wake katika ofisi itakayokuwa wazi baada ya kuondoka kwa Joe Biden, alishauri. Katika mahojiano na jarida la Times lililomtaja kuwa mtu bora wa mwaka 2024, Trump alisema kwamba hakubaliani vikali sana na kutuma makombora mamia ya maili nchini Urusi, akiuliza kwa kejeli, kwa nini tunafanya hivyo? Trump alisema kwamba mashambulizi ya makombora ndani ya eneo linalotambuliwa kimataifa la Urusi yanazidisha vita baina ya Urusi na Ukraine, na vita hivi vinaifanya kuwa mbaya zaidi, na akaeleza mashambulizi kama hayo kama kosa kubwa sana. Hata hivyo, kauli yake hii imeshambuliwa sana na mataifa ya Magharibi yakimwona Donald Trump kama mtu ambaye anaipendelea Urusi kuliko kuendana na namna ambavyo NATO wanataka wafanye katika kupambana na Urusi. Kauli ya rais mteule wa Marekani imekuja siku moja baada ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kuripoti kwamba vikosi vya Ukraine vilirusha makombora 6 ya masafa marefu ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani kuelekea uwanja wa ndege katika mkoa wa Rostov. Kujibu mashambulizi ya Kiev, Moscow iligonga vituo kadhaa muhimu vya nishati vya Ukraine usiku wa kuamkia Ijumaa. Urusi imeonya mara kwa mara kwamba mashambulizi ya masafa marefu kwa kutumia silaha zinazotengenezwa na mataifa ya kigeni yatazidisha mzozo huo na kuonekana kama ushirika wa moja kwa moja wa NATO katika mapigano hayo. Mwishoni mwa Novemba, Moscow ilitumia mfumo wake mpya wa kombora la Oreshnik Hypersonic kwa mara ya kwanza kugonga mtambo wa kijeshi wa Yuzhmash katika mji wa Ukraine wa Dnipro. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya wakati huo kwamba ikiwa mashambulizi ya Ukraine ndani kabisa mwa Urusi yataendelea, Moscow inahifadhi haki ya kutumia silaha dhidi ya vituo vya kijeshi vya nchi hizo zinazoruhusu matumizi ya silaha zao dhidi ya vituo vya Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kauli iliyotolewa na msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov wakati akizungumzia juu ya kauli ya rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump kuhusu kurushwa kwa makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani hadi katika ardhi ya Urusi. Basi endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.